Wanafunzi hao vipusa wa shule ya Brenda. Naam, tuendelee mbele, shule nyingine Ruthimitu, ndio mabingwa hawa wa kitaifa hapa nchini katika mashindano ya voliboli. Walicharaza Andersons seti 3-2 na kufuzu mashindano ya ukanda ule wa Afrika Mashariki. Waliondolewa katika hatua ya makundi, lakini wanasema sasa wamerejea kambini na wanataka kutetea hadhi yao hapa nchini. Asubuhi asubuhi basi mwenzangu Davis Mberia alirauka nao, katangamana nao na kuzungumza na wadau, wachezaji, wakufunzi, walimu, wanazungumziaje wale waliojifunza kule Rwanda na haswa mashindano yale ya kitaifa, mashindano ya kitaifa yaliyoandaliwa kule Kakamega. Tusikie basi kauli ya shule hii ya Ruthimitu.
Katika hatua ya kitaifa basi kule Kakamega waliweza kutoa taji la kitaifa baada tu ya kuwazaba Anderson kutoka eneo basi la kule Trans Nzoia, ambako basi walitoa ushindi wa seti 3-2 katika fainali hasa ya wanaume. Bila kuzungumza mengi, basi naomba tu niungane na washikadau wakiwemo wachezaji, kocha na hasa mwalimu mkuu wa shule hii ya Ruthimitu, ambao watakuwa wanatueleza hasa siri imekuwa nini na wamekuwa wakiangazia yepi kuona kwamba wanaleta ufanisi huu hasa katika kaunti hii ya Nairobi na taifa nzima. Karibu zaidi. Sasa hivi nitakuwa nazungumza na huyu kapteni wa timu hii ya voliboli ya wavulana ya shule ya upili ya Ruthimitu. Karibu zaidi kwenye KTN News. Tuanze tu na jina lako, alafu moja kwa moja tuangazie shule hii, timu yako ilikuwa kwaje? Tuanze na jina.
My name is Emmanuel Kirui. Yes, my team is, naona hata mnaona game yangu hapa, tulienda kufanya mazoezi. Tukaenda finali yenye mliona hata nyinyi ilikuwa Kakamega. Tuling'ang'ana vile ilikuwa kwa tulifanya effort yetu.
Rwanda hasa mlifika katika hatua ya makundi, ilikuwaje? Nini hasa kilikuwa kikuu zaidi kuhusiana na changamoto ambazo mlikuwa nazo kabla ya mechi zenyu na baada ya mechi zenyu?
Kumaanisha hata wengine tulichoka mwendo wenye ilikuwa refu, kwenda refu, distance kubwa, game ilienda kukataa huko venye mliona hata nyinyi. Game ilienda kukataa venye wengine wengi wetu walienda ku give up game yao kwa distance ya kwenda.
Kocha, tuzungumzie baada ya kuibuka mabingwa. Je, mlitarajia, kwanza tu tuanzie pale, mlitarajia kwamba mwaka huu mtaibuka mabingwa ikizingatiwa kwamba mwaka jana mlifika nusu fainali lakini hamkufanikiwa kufika fainali?
Tulikuwa tumeprepare kwa sababu tuliona the way wanacheza nationals wakati tulienda last year, tukajaribu kujipanga hii mwaka kufanya mazoezi. We have been training so much. We agreed with the boys that we shall be in the finals despite the number we shall have, but we shall be in the finals. Tulijaribu kung'ang'ana. Nilikuwa nimeahidi hao boys wani tubebe hiyo kikombe because nilikuwa nimebeba kama mchezaji, nilikuwa nataka kuibeba tena kama coach.
Tukimalizia, tutarajie nini kutoka kwenyu? Manake kila mmoja anajiuliza hawa Ruthimitu kina nani, wanafanya nini? Kila mtu sasa hivi amerejea mazoezini, na nisikufiche, kila mtu anajiandaa kwa ajili yenu tu, si mwingine. Unabadili nini sasa hivi unaporejea mazoezini kwa ajili ya mwaka kesho? Na pia kuna wachezaji ambao wapo katika kidato chao cha nne wanaondoka, zaidi ya wachezaji watatu. Hili litakuathiri?
Tuko tayari kudefend, we are working for that. Even the boys tumerudi, tunafaa kuanza mazoezi ndio tujitayarishe all the departments na kuangalia zile positions zinatoka, how we will manage them.
Nilipoingia swali la kwanza nilijiuliza ni huu uwanja ambao wanapigia mazoezi ni uwanja ambao umewapa taji kweli? Uwanja huu pakubwa, mna mipango ipi? Manake nikiangalia hali yake si nzuri sana, lakini vijana wanaweka hayo kando, wanaangalia taji mbele yao. Ni motisha gani ambao nyinyi huwapa?
Kwanza ni kwamba tunahakikisha kwamba vijana hawa tunakaa karibu nao sana. Tunafanya mazoezi ambayo ni mazoezi ambayo yamekita kina, mazoezi ambayo ni kuntu kabisa. Kila wakati jioni kuanzia saa 10 tuko na hawa wanafunzi pamoja na mwalimu mkuu Bwana Dhairu anajitolea sana. Wakati wote tukifanya mazoezi yupo nasi uwanjani. Kocha wetu mkuu Bwana Gideon Jine vile vile anafika hapa wakati unaofaa. Vijana pia tunawapa motisha kwamba kando na kuwa darasani ni vyema pia kuinua talanta yako. Kwa hivyo imekuwa ni jambo ambalo wamelikumbatia kwa kauli moja, na bila shaka matunda yake tumeyaona.
Na tunasema kwamba huu sio mwisho, ni mwanzo tu. Tukienda mbele bila shaka Ruthimitu jina hili itasalia kuwa kwa miaka na mikaka katika spoti ya volleyball.
Karibu kwenye KTN News. Mwalimu, tueleze kwanza jina lako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bi Catherine Kasembeli, naibu wa mwalimu mkuu kitengo cha masomo. Yes.
Kitengo cha masomo. Hawa vijana bwana, mmoja atajiuliza, wewe kama unasimamia hivi masomo, wapo sawa darasani pia? Manake uwanjani tumeshawaona tayari.
Aha. Kwa kweli hawa wanafunzi ni wastani, kwa klasi ni wastani, na hasa wako nidhamu yao iko ya hali ya juu sana, na mwanafunzi akiwa na nidhamu ya hali ya juu sana, kufanya vyema kwa darasa ni rahisi kabisa. So kwa hivyo ni wastani. Yes.
Kinidhamu unawaelekeza vipi? Manake unajua kuna wanafunzi ambao wanaweza ingiwa kwamba na kiburi, mimi ni nyota najulikana nchi nzima sasa hivi, usiniambie bwana.
Kwa kweli hao wanafunzi nadhani hata kuweza kufanya vizuri kwa kiwanja inatakana uwe na hali ya nidhamu ya juu sana, na hiyo ndio imewasaidia hiyo hali ya nidhamu ya hali ya juu sana, wameweza kufanya vizuri kwa kiwanja, na hivyo hivyo ndio wako na hiyo nidhamu kwa darasa. Pia wako na nidhamu ya hali ya juu sana, hata ukiwalinganisha na wanafunzi wengine, naweza kusema hao wanafunzi wako na nidhamu ya hali ya juu sana.
Naitwa Tairu John Weru, mwalimu mkuu wa shule ya Ruthimitu Mixed tangu mwaka wa 2018. Yeah.
Tangu mwaka huo Ruthimitu imeshika kasi, imekuwa moto pasi katika mchezo wa voliboli. Imekuwaje kwanza kujenga timu hii na pia kuweza kusimamia shule nzima?
Haijakuwa kazi rahisi haswa hasa mambo ya kusimamia shule nzima, kwa sababu ni shule ambayo iko katika mitaani Nairobi, na timu ya volleyball ilikuwa, lakini nilipokuja hapa, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikicheza volleyball na nilikuwa na hiyo hisia ya kuwa na timu nzuri. Kwa hivyo mwaka wa 2019 tukatengeneza timu, tukafika fainali ya eneo ya kia region, kwa hiyo lakini hatukuweza kushindwa, tulishindwa na Lang'ata wakati huo. COVID ikakuja, tukaenda slow kidogo, lakini baada ya COVID tukaunda tena timu na mwaka jana tulifika pia hadi semifinali katika kitengo cha kitaifa.
Mnatumia mbinu ipi kupata talanta hizi chipuka?
Talanta ziko na mara nyingi kuna wale ambao wanaingia katika kidato cha kwanza na tunaanza kuwa train, lakini baada ya hapo kuna wale pia ambao wanasikia sifa ya jina ya shule pia wanakuja kuulizia kwamba wangehitaji pia tu kuungana nasi na hatuwezi wafungia nje. Kwa hivyo tunafuata zile njia ambazo serikali na Ministry of Education imeweka, ndio tunawaingiza katika shule. Ndio wakati mwingine pia tunatembea katika nchi hii ya Kenya na hata nje ya Kenya kama Uganda, na tunapata wale ambao wako na hizo talents na tunaongea na wao na wanakuwa wenye kuungana nasi
Kuna mipango kwamba una mazungumzo ama umeingia katika mazungumzo na baadhi ya akademia ama vilabu vya voliboli kuona kwamba baada ya hapa wanapata pia ufadhili wa chuo kikuu na kando pia na hapo wanapata pia kipato kupitia talanta yao ya voliboli?
hapo kabisa, kwa sababu hatungependa kwamba baada ya kutoka hapa wanaenda pia mitaani. Tunaongea na haswa haswa KVF ambao ni juzi at least wamestabilize, juzi wamekuwa na sasa a new office, na wale ambao ni watu ambao tunajua nao vizuri na tunaongea na wao na pia wanatuconnect katika clubs. Pia kuna ile tunafanya direct, siku hizi mambo ni digital, tuna Google, kuna scholarships pia za nje za ng'ambo. Pia tunahimiza pia colleges za huko ng'ambo pia wanaweza pia kufanya applications, wanachukua video zao wanatuma katika mitandao, pengine wataonekana pale, na baada ya kumaliza shule wanaizwa katika hizo colleges za nchi za ng'ambo ili waweze kukuza vipawa zao zaidi. Ningependa kuzidi kuwahimiza kwamba wale mko pale nje mkwe wenye kutusaidia haswa haswa kuhusu mambo ya kuweka wanafunzi katika shule na kuwafadhili katika mambo na scholarship, kwa sababu hilo ni jambo ambalo linakuwa ngumu sana kwasi, kwa sababu hata wengine bado hata uniform inabidi tuwanunulie, kwa sababu ukienda pale familia zao ni watu ambao tunajua wanatoka katika zile very humble backgrounds, na inabidi tuwasaidie ili wakuze talanta zao Na baadaye watajisaidia na pia wasaidie nchi ya Kenya.
Macho yetu sasa yatakuwa kuiangazia timu hii kuona kwamba basi mwaka ujao wataweza kutetea ubingwa wao wa kitaifa, na je, iwapo watafuzu katika kanda ya Afrika Mashariki michezo hiyo ya shule za upili wataweza kutesa zaidi ya makundi. Kutoka katika shule hii ya Ruthimitu, eneo bunge la Dagoretti South, kaunti ya Nairobi, na kurejesha moja kwa moja studioni.